Hapa katikati as you know, kulikuwa kuna sambaa taarifa kwamba Diamond Platnumz amegombana au ametofautiana na msanii ambaye alikuwa chini ya record label yake, namzungumzia Rayvanny na Vanny Boy, lakini pia mbali na Rayvanny pia Stukizi akahusishwa. Hii ni kufuatia wimbo ule wa Tetema kushushwa kwenye YouTube channel ya Rayvanny, kwamba right now pia Stukizi pamoja na Rayvanny bila kumsahau Diamond Platnumz wametofautiana pia. Sasa Diamond Platnumz kuna clip ambayo aliposti siku ya jana ikimuonyesha akiwa studio na mkongwe wa muziki huo Bongo Flava, namzungumzia Prince Dully Sykes, lakini pia alikuwepo Vanny Boy Rayvanny. So licha ya kutoka kwenye record label yake still bado ni washikaji, ushikaji uko pale pale, wako vizuri kabisa, hawana bifu kama ambavyo watu wengi walikuwa wanahisi. Lakini pia kwenye studio alikuwepo Stukizi Zombie, so still wako vizuri. Bila kusahau Zuchu alikuwepo, Mbosso Khan na watu wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnahisi pengine Diamond Platnumz ana beef au wametofautiana na Rayvanny, hilo inabidi mfute tena vichwani mwenu. Kumbuka tu siku ya kesho Diamond Platnumz atakiwasha kwenye Full Moon Party huko Kendwa Rocks visiwani Zanzibar. Tayari amekushaanza safari kuelekea huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukiwasha siku ya kesho kwenye party hiyo. Maoni yako wewe ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
I say bad man no free, Prince Dully Sykes aka Baby D, wao wananunua mimi napewaga free, ndipo mwendo kasi chuma chakatisha street kwenye bicha LG, kolabo na Jibudi.
Ajibudi.